Vizuri juu kila mtu anaelewa nini kinafanyika Kenya. Tumeulizwa, je, maandamano ya Gen Z na maandamano ya Raila gani iko more effective? Nataka kusema hivi, mradi sisi wote tunaishi Kenya na mradi sisi wote tunajua ni nini tunataka Kenya, hatutakuwa na wakati wa kulinganisha kati ya maandamano ya Raila na maandamano ya Gen Z ni yapi yako effective. Si kwa nini niseme hivi? Zile malengo yenye Raila amekuwa nayo akiingia mtaani kushinikiza maandamano na yale malengo ambayo yanasukumwa na Gen Z bila shaka yako sawa, ni malengo moja. Gen Zs are building on the objectives that have been stated well by Raila Odinga. And we gave it, we are the one who gave it the room and impetus that allowed the Gen Z to sail on. Okay, wacha nirudi nieleze kwa ile lugha tutaelewa vizuri.
Sema Kiswahili bwana.
Kwa nini Gen Z wamefanikiwa katika haya maandamano?
Physics.
Mwanzo kabisa inafaa ieleweke kuwa Gen Z wakija na haya maandamano kulikuwa na objectives mbili. Wale wenye walikuwa na nia mbaya, the fishy agendas, walikuwa wanataka kutumia haya malengo fulani ambalo lenye walikuwa washaelewa zile shida Wakenya wanaendelea nazo, zile shida Wakenya wanapitia. Sasa walikuwa wanataka kutumia hizo shida, Wakenya watumie hizo shida kusukuma Ruto ili aondoke, wao wafanikishe lengo lao. Lakini kama watu werevu, unatupea sumu yenye umepaka asali. Wakenya wamelamba ile asali kwa sumu na wakakuachia sumu yako, ikimaanisha zile vitu nzuri zenye ulitaka kututumia tusukume Ruto aondoke, tumezitumia kusukuma Ruto kupata malengo yetu. Hapo ndio maana nimesema tumelamba asali kwa sumu na tukakuachia sumu. Kwa hivyo zile vitu nzuri ulisema tutumie ili ufaulu kutoa Ruto kwa kiti, tumezitumia. Mojawapo ni kuwa Ruto anaenda kuleta government of national unity. Sasa yale mambo ya Mount Kenya shareholding yanaenda kuisha. Mambo ya Mount Kenya shareholding yanaenda kuisha. And that is something positive about Gen Z uprising. Na hiyo kila Mkenya atakubaliana nayo. Na hata Raila na yale maandamano ya kule nyuma atakubaliana nayo kuwa lengo la Wakenya wote lilikuwa Kenya yenye umoja na Kenya yenye sura ya kitaifa. Na so wewe ukututupia hiyo ndio upate nafasi ya sisi kufukuza Ruto, tumeitumia vizuri na tumepata lengo letu. Pili, ulitumia finance bill tufukuze Ruto, na sisi tulitumia hiyo finance bill kuiangusha. Bila shaka hilo lengo pia limetimia, sawa na kulamba asali kwa hiyo sumu na kukuachia sumu. Tatu, labda ulitaka kutumia hiyo kumaliza Ruto, lakini bahati mbaya Ruto naye ametumia hiyo kukumaliza. Kwa nini unataka kutumia hiyo Ruto aondoke State House? Naye Ruto ametumia hiyo kuondoa maadui wake kwa serikali yake.
Member, who are you addressing? Ukisema tulia tu.
Who are you addressing? Now anatumia hizo.
Mwenye yes. Na akalamba asali.
Wenye wamelamba asali ni sisi wa Kenya, na sumu tumeachia yule mwenye ana ajenda ya Gen Z, amejificha nyuma ya ajenda ya Gen Z kuondoa Ruto ili arudishe uongozi mahali ulitoka.
Yes. Na sumu. Who is that?
Huyo ni nani? Ni huyu mtu. Who is that? Who is that? I am answering. Who is that?
Yes.
Who is that? Is this person in the government? Who is he? Is this person in yeah. You listen, you listen, you listen, you listen.
Order, order. Mpe time. Acha, acha.
If I put it right, in a case, if I put it right, In any case, like in court, in any case, like in court, we have number one, the real evidence.
Angalia media.
Number two, substantial evidence. Now my analogy is following the line of substantial evidence. If you are clever enough, you ought not to ask me who is is.
Who?
When I understand it this way, substantial evidence is when you are giving evidence that points to someone. Substantial evidence, sikia, nyamaza, wewe ni wa
Shida ya changa ya
Tulia, tulieni.
TikTok, utakuja hapa na za TikTok. Now we are on
Ah, tulia.
Ah, wewe usiingilie TikTok. Wewe speaker.
real politics.
Huyu jamaa asiingilie TikTok.
Ah, order, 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 order.
We are on real politics.
Tere, Gandere unatoka kule. Order, order.
The TikTok poor boys will come with your own things.
Order, order, order.
Ah, asiongelee TikTok naye.
Bwana, niwapea time muongee.
No. Comic. I don't understand that. Okay. Point yangu ni hii. Usishinde.
Wewe usishinde, ongea usishinde.
Bwana, order, order.
Point yangu ni hii.
Order, order.
Usishinde ukiuliza ni nani huyo.
Good.
Kwa sababu gani?
Ni nani huyo?
Ukiwa mtu hako hapa na mtu ameuliwa, real evidence tunasema John ameua huyo. Substantial evidence tunasema kuna vitu zilifanyika na John zenye zinaelezea kuwa inaweza kuwa John ameua huyo.
Gani hizo?
So kwa hivyo nikisema huyu mtu powerful, sasa napeana substantial evidence pointing to someone. This someone ndio anaonekana alikuwa kwa government mwenye ametofautisha maandamano ya Raila na maandamano ya Gen Z.
Ah, wewe umeonekana kwa TV.
Tukiangalia vizuri maandamano ya Raila, watu walikuwa wanaenda maandamano wanapigiwa hapa Jacaranda, hata wengi hawafiki town, na wakifika town wanapitia muda mgumu sana kufikisha lengo lao. Na maandamano ya Gen Z, polisi wako wengi, waandamanaji wako tu hapo town, ati wameshinda polisi nguvu, ikimaanisha kuwa kuna mtu kwa hii serikali ambaye ana authority ya command polisi, mwenye aliwa command wa go easy on those boys.
Ai. IG. Kome.
Ingeenda aje hawa watoto wadogo waingie kwa bunge na sisi na nguvu zetu zote tulishindwa?
Kome, Kome.
It's because police went easy on them. Therefore, the person behind commanding police to go easy on Gen Z is the person I am pointing my fingers to.
Kome. Kome.
Sawa sawa, member number 3.
Oh.
Time. Number 3.
Haya, kuja uhubiri huku kando tena.
Alafu member.
Pastor wa kanisa yetu kuja.
Order. Order, order, members. Members. Order, order, members. Sisi hapa tuliamua kupea kila mtu chance. As long as hukuja hii Nairobi kuangalia magari na kuangalia hizi ghorofa. Ulikuja hii Nairobi kutafuta.